Mimi ni mlinzi, sifanyi mzaha. Luis Jose Miquissone, pasi nzuri sasa kwa Luis Jose Miquissone, umiliki wa kandanda asilimia 56 kwa 41. Luis Jose Miquissone, oh yes, MK14 ball striker Meddie Kagere anazima umeme kwenye friji la Azam Football Club. Sasa ice cream zinayeyuka kwa joto la Dar es Salaam. Ni muuaji asiyetabasamu, ni muuaji ambaye hana huruma, ni mashine moja matata kwelikweli. Nafasi imeanzia hapa, wekwa pembeni biriani ikamegwa sambusa katika nafasi. Azam anazubaa, friji iko wapi? Umeme umezima, chui giza, ice cream zinayeyuka. Ball striker James, nafasi nzuri, Kigonya yuko chini, hana cha kufanya.
Movement nzuri ambayo ilifanywa na Jose Luis Miquissone, akadrive kutokea upande wa kushoto, akapiga cross ambayo ilimkuta Meddie Kagere kwenye sehemu nzuri, akatap mpira kwenye net na kuwapa uongozi Simba Sports Club.
Pascal Seji wa Ivory Coast huyu, MK14 Rwanda, Chikwende Zimbabwe, na hii ni goli ambalo limepikwa. James highlight namna mambo alivyokwenda hapo.
Angalia kasi ambayo alikuwa nayo Luis Miquissone na namna ambavyo amepiga pasi eneo la mbali kabisa na katikati, lakini walinzi wa Azam ambao wao walikuwa wengi kiidadi kwenye eneo lao wakatambukwa na kuweza kuruhusu goli hili. Unaweza ukasema tu ni combination nzuri ya wachezaji wa Simba, lakini pia kuna hali ya kukosa
Perfect. Luis Jose Miquissone, Chama Clatous, kuna space kula na mwachia bull striker Luis Jose Miquissone. Mwamuzi amefunika mkwaju wa penalty. Ni mkwaju wa penalty kwa Simba Sports Club. Mwamuzi Martin Sanya. Wachezaji wa Azam hawana furaha. Tazama hii James.
anaenda na ni Luis Miquissone. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba amewekwa chini na mlinzi wa kulia wa Azam FC Nicholas Wadada, anamuita, anamtafuta kwenye kundi la watu, anampa kadi ya njano. Wakati huo tayari ameshafunika mkwaju wa penalty. Simba benchi limesimama.
Wakati kocha mkuu Didier Gomes da Rosa na wenzio anasema sasa mambo ni mazuri. Acha tuone, mwamuzi anasema sasa ngoma ipigwe katika nafasi ile. Wow! Cheza Chama Clatous! Oh, fantastic! Goalkeeper Mathias Kigonya anasema huku sio blanketi wala shuka. I am goalkeeper kutoka Uganda. Ana save penalty ya Chama.
Moja kati ya nyota ambao wanajipambanua kwenye mchezo wa kwanza. Hesabu nzuri, Chama alipiga upande wa kushoto, upande wa kulia wa Kigonya, upande wa kushoto wake, na Mathias Kigonya akamhesabia vizuri, akaucheza rebound ile. Chama wakati anaenda kupiga akafanya madhambi kwa kumgusa Agrey, aliiona akaifikia, akaifuta kama kiungo mshambuliaji kiongozi juu.
Perfect, anapoteza Mudathir Yahya Abbas. Muda boy anamwekea Chirwa Bray. Prince Dube anatafuta nafasi ya pasi ile sasa. Idinaldo. Idinaldo! Mama we! Asalala! Bao maridadi sana. Bao la levu nyingine kabisa. Linafungwa na Idi Nado. Akiachia mkwaju mmoja ambao Aishi Manula amebaki amekodoa macho. Amebaki hana cha kufanya. Wana level scoreboard. Ice cream.
Tazama namna ilivyotokea hapa, pasi kutoka kwa Prince Mpumelelo Dube akaachia ukwaji ule, Idi akahesabu 1 2, what a strike! Aishi kifo kitamkuta pale. Wewe
Ujengezi bora kabisa wa bao na Idi Selemani Nado, na yeye anaanzia pale pale alipoishia kama ilivyokuwa kwa Meddie Kagere, akitokea upande wa kulia anauweka katika mguu wake wa kushoto, anaachia mkwaju Gaishi, anaenda ameukosa. Aliwafunga akiwa na Mbeya City, anamfunga tena Manula akiwa na Simba, akiwa na Azam anafikisha bao lake la 4 msimu huu, ana level scoreboard. Mashabiki nufaika kwa namna moja ama nyingine. Beni anasema hapana.
imepita pasi nzuri sasa ile. Idi Selemani, Idi Nado weka cross ndani. Ayub Ruben Lianga anasema Simba sharubu ziko wapi? Anazivuta kibabe kabisa. Idi Nado, goli moja, pasi moja ya goli. Azam wanapindua meza kibabe, wanapindua score sheet wakiweka mambo 1-2. Ayub Ruben Lianga anasema Simba tulieni hivyo hivyo, toze toze, lazima tuwafanye kitu. Tazama kosa limeanzia hapa, Simba wakiwa wamezubaa, Simba wakiwa wamelewa, pasi mpenyezo, Idi akahesabu. What a look, what a pass, nice striking, nice finishing, ice cream juu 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 mawinguni.
Kazi nzuri ya kijana Yahya Zaid kwa Idi Selemani Nado. Idi Selemani Nado upande wa kulia anamuuliza maswali magumu Mohamed Hussein na anashindwa kuyajibu. Ameweka 50-50 ball ambayo ilimkuta Ayubu Lianga akaicheza ligi ya Zambia, umejaa Tanzania sasa.
Chama Bernard Morrison sasa anapambana, Morrison bado anamwekea Zimbwe Junior, Zimbwe weka ndani kule, bado Simba wanachukua mali ile. Luis Jose Miquissone, wa Miquissone baba, Miquissone utaua. Magoli kama haya yanafungwa wapi? Nahitaji majibu. Luis Jose Miquissone anaifanya Simba bounce back 2-2 on scoreboard. Kuna magoli yanafungwa unasema hilo ni goli, lakini kuna magoli yanafungwa unasema hili si la kawaida, goli la ajabu kabisa. Bernard Morrison mzee wa kukera akajaribu kuweka pembeni, Zimbwe Junior mtu akaenda akampindua, akajaribu wako wapi, ikatoka nje. Vita ni vita mura. Miquissone what a strike! Bao hili la paradiso, bao la kimauaji. Golikipa amebaki amesimama tu, anaomba tu atafanya nini? James.